Mikrofoni iende huko.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tufanye maswali mawili sababu tuokoe muda. Asante.
Pendekezo lingine hatujaenda kwa kuokoa muda, si tulikuwa tunaanza hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi napendekeza maswali matatu.
Wangapi wanaona maswali mawili? Watu ngapi? Wangapi wanaona maswali matatu?
37.
Maswali matatu amepita. Wakati wa maswali hakuna A na B. Kama umesimama wewe swali moja tu. Na kia utaswali mawili, yani mawili yamekwisha pita. Ila tungependa kila mmoja atairishe swali moja. Kuna maswali kwa ripoti hii mtasari wa kikao ambacho kilipita. Sawa, huko nyuma. Nataka ujibu ni sisi wote wenyewe kubaliane yale maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahitaji kuuliza swali kuhusu semina ya wachungaji na wake zao kuhusu kujua kanisa letu ilifanyika, na ikiwa ilifanyika ni kwa section gani?
Sawa.
Umesikia swali?
Sawa. Tunaweza kujibu kulingana na pendekezo hili. Imeonekana itafanyika baadaye kwa sababu tunasubiri vitabu vipya vya katiba na nidhamu vya shirika letu la Baraza la Tanzania.
Swali lingine, haikufanyika. Haikufanyika kwa ngazi ya jimbo. Ndivyo napenda kusema, kwa ngazi ya jimbo haikufanyika. Kama tumekubaliana ya kwamba yule mwalimu ahusishe maparokia yote, halikufanyika. Anasema kwamba tutaenda kuona utaratibu wa vile vitabu vyetu vya maongozi. Ni huko ambao tutaenda kuanzia kwa mafundisho haya. Swali lingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba mwandishi atusomee kuhusu ile pendekezo ya uwanja nani fensi namna ya kuikarabati
Fesi ya parokia gani?
Beteli.
Soma.
Ua la jimbo likarabatiwe. Jamii imekubaliana kwamba parokia Beteli ijenge ua kama parokia zingine.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo ndo kuna neno ambalo napenda niliongee, kwa sababu najua kwamba hilo pendekezo lilitoka Beteli, na madhumuni makubwa si kwamba Beteli ilikuwa naomba jimbo ihusike na kutengeneza ule huo, hapana. Lakini lengo hasa ilikuwa kwamba kwa sababu jimbo ilisema kwamba masection ichangie pesa kwa ajili ya kukarabati ule huo, na ndio kusudi hasa kusema kwamba tulete hilo pendekezo kwa sababu kikao kiangalie zile pesa ambazo tayari zimeshachangiwa ili zipelekwe Beteli zisaidie, na zile Hizo pesa zikiisha, basi Beteli na yenyewe itahusika na kumalizia ile kazi, kwa sababu tunajua kwamba ile kazi ni ya Beteli na tulihitaji zile pesa ambazo zilichangiwa kwa ajili ya ua ili ziweze kukamilisha madhumuni yake au makusudi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu atusaidie.
Section moja ihusike na jibu. Section moja tofauti na Beteli. Mkuu mmoja wa section tofauti na Beteli, kwa sababu sisi wote tulikubaliana, si ni vile? Na wa Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa taratibu zetu za kanisa, mambo ya kikao yanavunjwa na kikao kingine. Mambo ya kikao leo tunakutana, ikiwa tulikosea kwenye kikao cha kilichotangulia, kikao hiki kina uwezo wa kusaisha. Kifaransa tunasema mwande. Na azimio la kikao ambacho kilichopita kilivunja azimio zilizotangulia. Ndio maana ile jamii ambayo ilitumika ikaamua vile, kwa sababu kwa kila section kuna fence, na wale wanapofanya fence hawaombi jimbo, hawaombe sekteri zingine wachangie. Sasa kwa nini nyinyi watu wa Beteli muombe kusaidiwa? Azimio lilikaa vizuri na tufuate azimio kama lilivyochukuliwa.
Swali la mwisho. Swali la mwisho la tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia majibu ya mjumbe mmoja kuhusu hilo pendekezo la hiyo mianzi. Kama Beteli itahusika yenyewe,
Tunasema swali la tatu.
ndio swali hilo
Hilo haina swali. Limeshajibiwa.
linakuja.
Sema swali tu.
Swali, zile pesa ambazo maseksi zilishachangia kwa ajili ya pesa hiyo zitaenda wapi?
Jibu ni kwamba ukishachangia pesa hauwezi kuzifuatilia tena. Ni za kanisa, itafanya kazi za kanisa. Wangapi wanapokea ripoti hii? Wanaipokea? Sawa. Bwana Yesu asifiwe.